Mataifa ya Afrika yamehimizwa kuwekeza katika mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika nchi zao itakayosaidia kutatua athari za mabadiliko hayo zinazoshuhudiwa duniani. Wakiongea wakati wa makala ya pili ya kongamano kuhusu ustahimilivu wa Afrika lililoandaliwa jijini Nairobi, wana-mazingira walidai kwamba umuhimu mkubwa na fedha vimeelekezwa katika uzuiaji ikilinganishwa na ukabilianaji wa athari zilizopo tayari, hali ambayo imesababisha mataifa yasiyojiweza kuathiriwa pakubwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Wana-mazingira, viongozi kutoka kote ulimwenguni walikusanyika kwa makala ya pili ya kongamano hilo la kukabili mabadiliko ya tabia nchi Afrika lililoandaliwa jijini Nairobi. Ni hapa ambapo mwenyekiti wa kamati ya mazingira, misitu na mabadiliko ya hali ya hewa katika baraza la magavana hapa nchini, Wilber Ottichilo, alikiri kwamba ufanisi umeafikiwa katika kusuluhisha mabadiliko hayo.
It's about time that we started looking inward as a continent in ways that we can resolve those issues ourselves. If we are talking about funding, our governments have enough funding to be able to support those initiatives.
Counties, we took a decision that we cannot wait for finances to come, which are not coming. So we have agreed as Council of Governors to mainstream, first of all, climate change in all the sectors of our economy.
Viongozi wa kidini waliangazia umuhimu wa wataalamu wa mazingira kushirikiana nao ili kuwezesha kujumuisha imani za kidini na sayansi katika kutafuta suluhu.
Faith and science are complementary endeavors to get in front of the most challenging obstacles to human flourishing.
So organizing this event over here is just to stimulate this interest that we need to move from being stewards of creation to become carers, to become care of creation. And that's the thing.
We know that the strength of foundation of how we look at the social and economic opportunities ahead, of how we work together to work and deal and scale the solutions.
Licha ya hayo, mataifa yanayostahimili mabadiliko ya tabia nchi yalizungumzia mbinu kabambe za kukabiliana na athari za mabadiliko hayo na mifumo ya maji.
Cleaner energy generation, including decarbonizing of our electricity grid. We spend a lot of money intentionally to do that, improving the energy efficiency of building and transport, and transitioning away from older carbon-intensive industries.
Mkutano huo wa siku 2 unatarajiwa kuangazia nyanja muhimu zitakazojadiliwa mwaka huu wakati wa kongamano kuu la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi COP 30 litakaloandaliwa nchini Brazil, ambalo kilele chake kitakuwa kongamano jingine la aina hiyo huko Vatican mwaka 2026. Suluhu hizo zinahusisha ufadhili wa shughuli za kimazingira kwa serikali za mikoa, mafanikio ya kisayansi na uvumbuzi wa sera, ushughulikiaji majanga na maandalizi ya kukabiliana hali hizo siku za usoni. Opicho Chemtai, Kurunzi Mashinani.
Naam, shukrani sana.